Naomba kata nichote maji. Nimekwambia nipe kata.
Yako vipi?
Wewe dada. Hivi unajua unaongea na nani kwanza haya maneno unaongea ongea? Unajua unaongea nani? Naomba achia kata. Yaani mimi mwenzio nikishafika hapa kuchota maji, lazima watu wanipishe nichote mimi maji afu ndio uchote wewe. Mtoto mdogo tu akunisumbua mimi wewe. Unachukulia kila mtu akumchukulia. Yaani mimi nikishafika hapa kuchota maji, yaani hata kiu mtu yote kufika mpaka nimalize ndoo zangu, pili ndio utachota maji. Tena wewe moto uangalie hivi, tena sitaki masiara hata kidogo. Maana sasa unataka kucheza na watu, ndio maana
Hapana dada, unajikuta mbabe sana na kuona unapojitia mapana.
Hivi wewe dada, una akili timamu kweli? Yaani wewe ni mtu mzima kisheti. Umenikuta nachota maji, baadaye niache mimi nichote maji nimalize ndio uchote, unataka kujitia mapana. Wewe unafikiri mimi sisikii skendo zenu kumtani? Sasa kwa taarifa yako, sikuogopi wewe. Wala ukoo wako, wala wewe sijui Chivundo sijui nani, nenda kamuite huyo mwanao. Sasa ndio unamtaka hapa, nimejaa niko tele. Yaani sikiliza dada, umeongea sana, nimekuangalia sawa. Yaani habari ukiwa unagombana na mimi au tukiwa tunatofautiana na mimi, kauli ya watoto wangu tena acha koma wewe.
Mwana kama mtoto gani unakuwa naye? Muda mwenyewe muone. Sio imekukauka mtu mzima usiokuwa na haya.
Yeah. Ah, chota ya maji yaulizike.
Haki, haki, haki ya ndoa nataka. Haki, haki, haki ya mapenzi ya kweli. Haya mapenzi yanaumiza, haya mapenzi yanaliza. Bora nisingekufahamu, moyo usinge.
Anaye vipi?
Wewe mrembo, hauhitaji kukuuliza hivyo. Unataka ujilegeze, mtoto mzuri eh? Wewe ni mzuri mtoto wa kike, kwangu kutafuta siku mingi sana. Akaa kwanza kwenye mtaa.
Yaani unanishangaza unavyoniuliza mimi nakaa wapi? Kati mimi mtaa mzima unajulikana. Alafu wewe usinipotezee muda hapa. Niache niondoke nipeleke mzigo wa kakaangu.
Mbona unaweka mikazo hivyo? Wewe ni mzuri, eh? Nataka ujiachie. Afu angalau kutana na nani? Eti. Acha hizo mambo, njoo kwanza. Eh? Mbona kama hivyo mtoto mzuri ni gani? Oh wow, come on.
Wewe nahisi kakaangu mjui vizuri. Na naenda kumwambia vitu vyote ulivyovifanya hapa.
Si unaongea na kaka yako, unaongea na mimi? Ongea na mimi kwanza, kaka yako atabaki kuwa kaka yako tu. Eh. Haujui kama mapenzi yana nafasi kwenye dunia?
Hebu nipishe nipite mimi.
Haki, haki, haki ya ndoa nataka. Haki, haki, haki ya mapenzi ya kweli. Haya mapenzi yanaumiza, haya mapenzi yanaliza. Bora nisingekufahamu, moyo usingeumia. Haki, haki, haki ya ndoa nataka. Nimechoka kulia peke yangu, uliniahidi penzi mwanana, mbona sasa unanitenda bwana?
Mkubwa vipi? Wewe tu haina maji. Usipetoka kisimani hapo.
Yaani mwanangu acha tu kilichonikuta huko. Kuna mama mmoja pia anakaa hapo kati hapo. Yaani kaja mimi nakinga maji kafika pale kachukua ndoo yangu nimejaza maji kaja kamwaga. Mimi nimuuliza wewe vipi wewe mama mbona umekuwa hivyo mbona sikuelewi una shari na mimi? Eh, nakwambia akaanza kunitukana na maneno kibao ila tu leo sijaamka vizuri sikuwa na mood. Na maana nimerudi zangu nimekuwa tu mnyonge nimeamua nirudi nyumbani kisha shari.
Ya baba unaongea sana yani afu mwanao muuni baada na wewe uchukue tikeli zangu mimi kumbe mimi nimelisi wapi? Make baba mnyonge wewe mnyonge yani siuelewelewi yani hata nimelisi wapi? Au wewe sio mzee sio baba yako.
Kauli gani hiyo mwanangu naongea? Kwa nini asiwe babako? Ni babako. Kwani mimi mamako nijui nilivyo? Yule mama katikati pale tunamjua vizuri. Unanijua vizuri mimi mamako nilivyo. Sio kama kule nilivyoenda kisimani nimekuwa tu nimefika ndo nimefanywa kama boya boya. Ila tu sema leo siku zangu siko vizuri. Yaani nimeamua tu kumwacha. Lakini kama hivi lakini kidogo nimemuonyeshea. Na hapo nilipokuja kumuoneshea alivyoanza kukutaja wewe. Kwa nini mimi nilivyofanya vile akaanza kukutaja wewe?
Sikiliza. Wewe baba, yule mama mtakati pale kama kibonge bonge fulani.
Eh, ndio huyo huyo. Mnene mnene mweusi.
Au vipi?
Eh.
Unasimamia niogope au?
Yaani kasema wewe hakuogopi na wala yani huwezi kumfanya kitu chochote kile.
Sasa niogope.
Eh.
Muonyeshe huyo, maana anajifanya yeye anajua sana.
Mola nilindie ndoa yangu.
Vipi, mbona kata simu?
Ah, Shabani anapiga.
Sasa ungempokelea.
Ah, ana shida mke wangu. Nataka nimwazime 300,000 afu mwenyewe pesa sina. Anasumbua kweli.
Basi sawa, ila sio vizuri. Ungemsikiliza kwanza anachokitaka, huwezi jua labda maadili yenu. Basi sawa, tuachane na kwa mume wangu ulichoniahidi.
Usijali mke wangu, nitakutimizia ile ahadi yako.
Nikushukuru sana mume wangu, yaani ungejua nilivyojiproud huko. Sitaki hata kusema.
Basi usijali, sijawahi kukuangusha hata siku moja.
Sawa. Taenda baby.
Au usijali mke wangu. Unasikia? Usijali. Sasa hapo ndo nataka nijiandae niende kazini, basi baadaye.
Nisalimie shemeji Shabani, mwambie nimemisi aje jamani kusali. Unajua jua jaja muda.
Ah, usijali nitamwambia.
Ah, basi sawa mume wangu, enda kajiandae.
Hapo.
Haki, haki, haki ya ndoa nataka. Haki, haki, haki ya mapenzi ya kweli. Haya mapenzi yanaumiza, haya mapenzi yanaliza. Bora nisingekufahamu, moyo usingeumia. Haki, haki, haki ya ndoa.
Unaona?
Karibu.
Wewe nisikia za. Wewe mtaa hujui sheria yake. Wewe kwa nini umemsumbua mkubwa wangu kule kisimani?
Sasa yeye ndo kanikuta mimi nateka maji, yeye akamwaga maji yangu. Na mimi ndo nikamwaga ya kwake.
Sheria ya mtaa, akikuta bi mkubwa wangu unateka maji, inabidi umpishe yeye ateke maji. Sasa iweje kwa nini bi mkubwa wangu anafika pale hadi kunajichochesha maji?
Ah, sasa yaani mkubwa wangu yeye asisubiri watu tuchote maji na yeye ndo achote.
Au vipi?
Mimi nishachoka.
Sogea kwa umechoka nini? Nitakunyonga na ikamba ndio utaingia mzima mzima. Umeelewa? Nitaingia mzima mzima na ikamba. Wewe. Sasa sikiliza. Mimi ndo kusomea kesi, umeona? Ukiona familia yangu mimi ukae mbali, umeelewa?
Niachie ndio.
Kaa chini, wewe, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Sema nimekwambiaje?
Mtoto wangu.
Niangalie, niangalie. Niangalie, niangalie.
Tulikuwa tunamwacha achote maji.
Ole wako, siku nyingine sikie bi mkubwa wangu anakuja kunishtakia mimi masuala kama hayo ya kichokochoko, umeelewa? Alafu wewe bi mkubwa ndio mimi nakutachua. Nakutachua hadi mbwi. Umeelewa? Inakuwa
Haki, haki, haki ya ndoa nataka. Haki, haki, haki ya mapenzi ya kweli.
Zito, kwani simu zangu nipokelei? Nimepiga zaidi ya mara tatu, shida nini? Na sijakuzoea hivyo mimi.
Amina mpenzi wangu, sio kama nimekudharau. Tatizo nilikuwa nipo na mke wangu, na ndio maana nikawa nakata zile simu zako. Na pia aliniuliza kwa nini unakata simu na unapigiwa simu kila muda. Nikamwambia huyo anaopiga ni Shabani, anataka nimwazime hela, na mimi wakati hela sasa mimi sina.
Sijapenda. Kwa mke wako muhimu sana kuliko mimi, si ndio?
Hapana wewe, yani wewe ndo mtu wa muhimu sana kwangu, wala sio mke wangu. Na yote nafanya ile mapenzi yetu tusije tukayaharibu mapema, nataka yafike mbali, na ndio maana najitahidi kufanya fanya hivi, kuficha ficha mambo.
Sawa, hiyo tabia sitaki ijirudie tena kwa kweli.
Najua hujapenda, ila naomba unisamehe.
Sawa, kuna shida nakuamini.
Seme na surprise.
Niambie na kusikiliza.
Sasa nimewaza sana Maana unapiga simu na kukatia kama unavyolalamika, kunipata unipate muda mwingine. Sasa nataka usogee tu, mimi na wewe tu karibu kabisa. Ina maana nataka nikuchukue wewe nikupeleke nyumbani nikufanye kama mfanyakazi.
Haitaleta shida.
Ah, na shida atajuaje? Hawezi akajua.
Sawa, hakuna shida.
Akitoka akina zake sio wapi kutembelea ndugu zake, si tunakula zitobata.
Sawa, hamna shida.
Akiwepo tunajifanya mfanyakazi ili mradi tuwe karibu. Na ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Kweli?
Ndio.
Nafanya yote kwa ajili yako.
Ndio, nimeridhika Sana tu.
Umeridhika? Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ah, tuondoke.
Hii ndio box ziba. Wewe chotara wewe, hebu njoo. Sogea hapa njoo. Kimbia basi chapu chapu wewe kiboko kuja watu unaona. Wewe uko unamsumbulia unamsumbuaje da sister yangu?
Mbona sikuelewi?
Umeona huu mtaa huu? Yaani familia yangu mimi iguswe hata kidogo. Yaani mtaa mzima familia yangu mimi iguswe. Alafu wewe chotara chotara. Alafu unaonekana mgeni wewe.
Sikuelewi.
Kaa chini.
Kwa nini bro?
Kwa nini nini? Wewe unajua familia yangu vizuri. Eh?
Samehe bro.
Wewe unaona sura? Unaona sura? Unaona sura? Sema naiona, unaiona sura?
Naiona.
Unaiona? Sasa ukiniona mimi, ukimwona na sister yangu, yani umpitie mbali kabisa yani. Umeelewa? Ah, tembea. Chapu tembea basi.
Haki, haki, haki ya mapenzi ya kweli. Haya mapenzi yanaumiza, haya mapenzi yanaliza.
Wewe ukiona inamba potea mbali.
Machungu yangu yataisha lini?
Kaka, mbona leo umepoa sana? Vipi, kwema?
Dangu, wewe acha. Nilichokutana nacho huko.
Nielezee sasa, mimi nitakueleweje wakati sijui? Hebu niambie kakangu.
Nilikuwa napita hivi mitaa hapa kati hapa. Nikakutana na mjomba mmoja hivi. Piga makofi sana, akanigaragaza chini. Yaani wewe acha tu.
Au Chivundo?
Sijui.
Ah, umemfanya nini mkaka watu mpaka akakupiga?
So muda mwingi sana kuna dada nilikutana naye. Nilimsimamisha nikaongea naye, lakini alivyoonyesha hajapenda mimi kumsimamisha. Umeelewa? Na alisema kwamba nitaenda kusemea kwa kakaangu. Kwa hiyo inawezekana kakake ndio huyo.
Kaka, yani kakaangu nikwambie. Unaona ile familia kaa nayo mbali. Yule ni mdogo wake ndio na anaitwa HP. Kaa naye mbali. Yaani kakake kashavurugika, kashachanganyikika yule. Unaona huu mtaa wote wanamuogopa. Kwa kaa naye mbali kakaangu. Unajua sisi tupo wawili tuna mimi nakutegemea. Hivi bahati mbaya leo akakupiga, akikuumiza, mimi hela ningepata wapi?
Nimekuelewa dadangu. Lakini ni binti mzuri sana.
Haki, haki, haki ya mapenzi ya kweli. Haya mapenzi yanaumiza, haya mapenzi yanaliza. Oh, machungu yangu yataisha lini?